Talking about who you are hanging around with, should you involve your friends in your relationship?
Number one, I think wewe ndio unajua huo mtu vizuri, unaona? And if you're moving the direction that you're moving in, hata kabla hata story ya relationship, kuinvolve friend kwa relationship, because utapata kama ni best na ni msee ni best yako, mlianza na mahali kutoka kitambo, si msee umepatana leo saa ni best yako. It happens, ndio, but it's the little things. Hebu pia kaa chini uangalie huyu msee amekuwa akini advice aje on issues zingine before atafike kwa relationship, because before you build a friendship, kuna mahali mlianza, amekuwa akikuadvise aje, amekuwa akikuadvise. If umeona yenyewe ukapigwa kuna kapattern ka huyu msee ni ule msee negative, always giving negative advice, always nini, and then ukimletea bado ya relationship, expect the same, unaona, expect the same. So choose who.
I think on a level ya wisdom, number one, who are your friends?
Yeah.
Number two, even these friends that are very close to you, how much do you give away about your relationship? There's the common tunashare, oh, this and that, but pia usisahau hivyo tu vile watu wako na ile notion ya kuna upungufu wa watu wa kupendana nao, wewe tu ndio utakupatia siri zenye zitakufanya niondoke kwa relationship yangu, we uingie hapo. You see, so the wisdom, I think hapo sana ni wisdom ya how much do you share and who do you share it with, and are they worthy of me sharing what I'm sharing with them? So I think wisdom, wisdom. That way utajua, ai, hapana, kwa sababu unaona hata watu wakifanya pranks kwa YouTube channel zao, unapata ati mimi na chali yangu tumeambiana tu prank Sharon, tume break up, we uchukue simu sijui mwambie nini, and every time the friends backstab. So you wonder, wow, so is it that your friends are wrong for you, or did you overshare? Or sababu tunang'ang'ania wanaume si ni wengi kuwaliko. So I think wisdom, wisdom, wisdom.
Statistics, we.
Plus also where you meet your people you date. Because you see, if I meet you kwa club, for instance, huko kuna wasee wengi, huko kuna, as in, ni, alafu ni place iko na insecurity mali nimekutoa.
Kwa club.
So juu kesho pia naweza rudi nichukue mtu mwingine, hata au mabesti tuko kwa hizo scenes pamoja. So there's that element of I'll always not trust you because I even me myself, I knew I'm a Tinder. I know where I found you. So mimi siwezi trust ati una get, kwa sababu
Ukinipigia usiku saa to, tuseme mna date, niambia, "Hey, niko nje dunda ama nafanya nini," atenda kutrust, unaona?
Utakuwa na insecurity.
Utakuwa na insecurities tu kwa unajua huyu msee mahali nilimtoa labda
so mimi for mimi hata anaweza rudi hapo na mabeste zangu pia wako hiyo Tinder. So what is to stop yeye from swiping left achukue beste yangu mwenye nimeacha ati?
so
I think bado, but there's no right or wrong, I think, but covered ama led by the Spirit of God, hiyo ndio inakufanya even you will meet people in the right spaces. Space yenye vile watu sema nimemeet kwa basi, kwa bakery, kwa, as in, by chance, kwa bookshop.
Kwa bookshop.
Hata wewe mwenyewe una uoga ya kumexpose kwa mabeste wako. Kuna that level of wisdom and trust and foundations.
I think it's about foundations.
I think in our opinion,
Foundations, foundations. I think it's about foundations.
opinion yetu, foundations, who is leading your choices, paths, nini, sababu kuna places zenye ama tuseme ni dunda mlimeet, mna date, mumeenda dunda nyinyi wote mpaka na ma girlfriends wako, we uki KO, what is to stop this guy from, una get?
Taking advantage.
Forward on that.
Yeah, so it's all also states za place tuna meet watu, venye tuna foundations za vile tunaanza kudate ni very important.
Yeah.
Zina answer those questions of who to trust with my man, my woman, my lady.
And kuna vile unajuanga now this is the right one.
You know. Okay, mimi if you mean naongelelea my experience, honestly.
If you know, you know.
My experience and from my experience
You knew.
Tatu sikia.
there is that moment yenye ilifanya nikione, this is exactly what I've been looking for. Unaona? Because I think utajua if you had somewhere ulikuwa na naita nini? Template, ulikuwa unataka mtu anakaa aje.
Yeah.
Unaona?
Individually as people tunajuaga pia unatafuta nini.
Yeah. Yes, exactly. And me kuna moja tu, kuna moja nilikuwa nataka,
Na si hizi superficial.
Gani hiyo?
because I had decided to work on myself. For me, always there's one thing nimekuwa nikitafuta, nilikuwa natafuta in a woman. It was Yeye mwenyewe, her relationship na God. Unaona? Her reverence for God, her relationship na God. Yeye ametengeneza relationship yake na Mungu aje. Unaona? There was a time hata hatukuwa tumeanza kudate, tume DTR, we are not defined the relationship, but she made a phone call. She was in a certain conference. She called me na roho mzito akiniambia vile man, vile wasee anaona venye watu wanaishi siku hizi haikuwa nini, sitaisema probably exactly venye ilikuwa, but ilikuwa in those lines ya uzito yake ilikuwa sisi wa Kristo kuna vile tunaishi in pretense, unaona, ati tuko kwa church and so yeye ilikuwa inamchukulia na uzito sana vile namba one alikuwa na feel amekuwa ni kama ana live life yenye nitasema aje sasa.
No, as in, the context was sisi wote the struggles zenye tuko nazo, hii vitu vile unasema za kudate, especially kama uko church.
Yes, struggles, yeah.
I think that's another whole topic yenye
Exactly.
Yeah, sure.
uko na expectations, church ina expect hii, mapero ana expect, hata wewe mwenyewe juu ulishasema umeokoka una expect, but sometimes iko hard. So nani anafaa kutusaidia?
Yes.
Tunafaa kutoa wapi strength yetu? I think hiyo conversation ilikuwa
Ilikuwa around your context. So yeye roho yake ilikuwa mzito sana na ilimchukua, actually she initiated a prayer kwa nini? Kwa nini?
but we talked for so long and we ended up praying, and we were not dating.
We are not as in she are not we are not defined the relationship.
We were just, we just knew one another. So I don't know what led me to feel the burden of wanting to, yeah.
Calling me of all people angecall, aliniona mimi anicall mimi.
Kuna pasi alishare kwa conference yenye nilikuwa nikafeel sijui mbona hapo sasa ndio nasema I think it's beyond us.
Yeah, sometimes, yeah, by the ishara.
I don't know why out of everybody who I knew, I felt that yeye ndio anaingiana na hiyo conversation. Juu nakumbuka tuliongea for like 3 hours. Then eventually we concluded with a word of prayer. So for me, ilikuwa, it was for me, I thought, for people who know me, I'm just conversational. I love to hear, to know what is in your mind. I love to talk. But sio sisi tukelele. I love, so I felt very, for me it was just a conversation I'm having with somebody who is starting to become my friend.
Yeah.
For him, that was it. That is when he knew.
That is when I knew.
Sasa wewe nitakuandama.
Me from hapo.
Hi.
Akinishow. Akinishow. Because exactly that, not the superficial things we look at.
Yeah.
For him, it was the prayer, the desire to want to increase prayer and God in my life.
By the way, it was beyond the physical.
Mm-hmm.
Yeah, it was beyond the physical.
Beyond the physical. So bado it comes back to why dating scene. I wish the young people would not just be about their appearance. What content gani huyu msee ukamfungua iko ndani yake, you know?
Yeah.
So hizo ndio shida watu wanasumbuliana huko ndani.
Eh,
Wewe unapendezwa na nywele, na sisemi tusijitengeneze,
tall, dark and handsome.
TDH.
sisemi watu wasipige luku, but umse when push comes to shove, we need money, we need to look for money, we need to, raise,
Mm-hmm.
Handle life.
handle life in all its heaviness when it comes. What content do they have, or do they take you to their statuses?
Mm-hmm.
You know, unakata huko kwa status, everybody in your phone book knows the problem in your date, in your relationship. You are not able to sit and communicate ati 1 2 3 umenifanya hivi, si that is the content, the character they lack.
Yeah.
Ako kwa content, kwa status amekukata, anaambia kila mtu, anakutusi. Nikaona juzi hii nini ilikuwa ina trend, yule mtu anasema ati sijui TikTok yenye ilikuwa ina trend a while back ya dem anapiga kelele na towel akisema, "We Alan, nilikwambia usi ulikuwa wapi?"
No, ulikuwa na akina, ulikuwa wapi? Ulikuwa na akina Alan.
Anaongelesha huyo mwanaume mpaka unasikia walai, ningekuwa hata mimi huyo mwanaume mi nakupiga. Sisemi ni sawa, but unaona hiyo the level of disrespect, na it is being glorified so much, so we are moving away from the tradition where it was basic and it was everything.
Eh, vile amebring out
Respect your man, respect your woman. Don't raise your voice at me both ways. Si ati nini, don't, can we, hizo ni zile vitu zenye, how does this person handle their anger? Because you see, if the end game is marriage for your relationship when you're dating, then we don't carry this utu tufala tukipeleka huko kwa marriage.
Vitu tudogo tudogo, eh. Mhm.
So saa hii huu mtu ako aje? Anaweza deal, anajua ku, unaona, like you said, the little things.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
And probably maybe the last question.
Yeah.
Or
Last guy, sema level kana bamba. Okay.
okay, so how do you advise wale madem huko madem ama maboy wenye huko materialistic? You find that huyu kijana ni mzuri lakini ana do, so mimi mi hapo siwezi kanyaga.
Ana.
So what advice do you give this young generation?
I think I'll just go back to my initial advice ile ya work on yourself first. Work on yourself first, because na ni rampant hii story, as in msee ana kakitu, na it goes both ways actually, by the way, inaenda ni madem pia na maboy pia, unaona?
Na maboy.
It goes both ways. Just work on yourself first, because sasa I don't know, but people need to really, really, really build on their character first. Unaona? What are your likes, what are your dislikes? Because mali itaenda, itaisha. Watu isha. Kuna saa tunakuwaga tumesota bana.
But Buddha, easier said than done, jo.
Eh?
So sasa wewe unakuja kunikatia na chali mwingine anakuja na Chrysler, tutembe Mombi na huyu.
Eh. Eh. Hii ndio nasema ina go back to ile story ya wewe pia, wewe as much as uko na gauge ya mtu mwingine, I want this ina nini, wewe mwenyewe what are you giving?
What are you giving? What are you bringing to the table?
What are you bringing to the table, unaona? What are you giving?
Yeah.
Unaona? What are you giving? Because wewe unaweza kuwa unataka chali ana dinga, chali ana nini, but wewe ni mlezi. Wewe unakaaga tu huyo dinga.
Na si mimi nakaa mkuzaa
Na ni sawa atazaa. Na what will stop huo chali aende azae na mwingine huko nje?
mwenye anaweza saidia kutriple mali yake.
Mwenye anaweza saidia ku triple mali yake, unaona?
Yeah.
Wewe what are you bringing? Ni sawa utataka na ni poor standards, fine, sawa. Wewe unaleta nini? Isipokuwa tu labda ulisomea, umefika degree, hauna job, hauna hata idea ya business yenye unaweza taka kufungua, hauna goals, hauna dreams, hauna nini. Wewe uko na nini? What are you bringing to the table?
Yeah, so inafaa kuwa two way.
Nina slay.
You bring and bring.
Mimi niko na looks.
Kuslay itaisha bwana. Kuna saa mimi kuangalia ukiamka asubuhi na kupenda tu bado vile uko.
Ooh, shots fired.
Vile tu uko. Unaamka umkagi na makeup, tuongee tu kweli. Unaona? Kuna saa utaamka by the way, mnaangaliana lakini unajifanya unaweka kaduve hapa hivi. Ni vile mdomo pale vibe.
Utafanya watu wasifanye harusi wewe. Anyway, so
Tuongee hizi vitu ni ukweli.
sasa hata wewe.
Hata mimi si ati hata.
So lakini hivyo tu vile materialism, that's a flaw in your character individually. Again, easier said than done, but all this strength you can draw from only one source, God. So bure hata shinde tukisema yeye ndio fix character zetu. Na hiyo ni character flaw because you see, kwa nini wewe unataka pesa ya wenyewe nyume tutengeze yako na yeye wenye umempata nayo, then mnaweza enda mahali. Unless kama iko na iko na anakupenda, si pia vibaya kupenda. Kupenda good things is good because inakumotivate kunini, but isikufanye udisqualify mse mwenye anakupenda genuinely, is a hard worker nini, ukikimbilia probably mtu amepata pesa yake mob na kukua drug dealer ama ni dingo, unajua ujui wewe umeona tu pesa
Yeah, huwezi jua.
Wash wash.
ama ni wash wash, so unaweza kimbilia huko uache, and then 2 years down the line aliuliwa na makarao, so na hiyo pesa yake imeshikwa, so umerudi right back where you started.
Alishikwa.
Probably you are a widow with 4 children and no money. So si afadhali tungegojea ule to grow pamoja, mwenye character yake iko fiti nini, usi, it should not be all you look at. If he has and he is of a good character, then good for you.
So basically the main thing hapa, the key point ni character.
Bahati yako.
Character.
Character,
Character. Kama si
Character.
character, character.
yako na character, songa naye.
Character. Character zikishikana fiti, hata kudate yenu itakuwa sawa.
Yeah.
What naweza semaje kama kwa boy anatakanga nini kwa dem? Like for example, kuna mse unaweza muuliza maboy anatakanga nini, mwingine atakwambia mimi respect, as long as dem ana respect.
Hiyo utapata majibu mob, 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 depending on mtu an individual mwenye amefeed nini mind yake.
So
Unaona, what is it that one has, now speaking from a man's perspective, what a man has fed his mind na his heart, hiyo ndio atatoa nje.
Kuna si because of course everybody, you see, you're a man, you know most of the struggles of the men. Hata me, I'm a woman, I know most of what we look for generally as women. So personally, I would speak for most women, if not all, if we say all of us want a hardworking man.
All of us want respect.
Well, clearly hata for men,
And all of us want love.
definitely ni respect. I think we thrive on respect. Unaona, men, that is how tuliumbwa. Unaona, how we are wired. Unaona, thrive on respect. Unaona, but at the same time, wewe unataka kupatiwa respect, you must also be able to give respect back. Unaona? Yeah. So most men who are sane, who know what they want, watasema tu respect.
MC, umeshasema.
See, love. Love, mi nishasema. Mi nishasema.
Love.
Okay, so give us your last remarks before we end the show. Probably tuanze na nani?
Oh, wewe ndio ulianza, so mimi nianze. I think this is the finality I was talking about. Unaona? Tunaweza ongea hii yote. Hii yote tunaweza sema dating, nini, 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 nini. But mimi personally, what I will credit my marriage to and my dating process, my joy yenye mi hupata ni hii yote.
Dating process.
Man, bila kasi God, honestly speaking, if it was not for God, man, I think I would have been lost. By hata nikipatana na yeye, alinipata ile time nilikuwa nishaamua, man, I need to go back to God. I need to go back to God, go back to God kabisa. Because mimi hata sikuwa na any fikra zote ati za relationship, because nilikuwa nimeamua, hizi, nimekuwa tu na relationship inaisha, alafu inaisha ufala, umekuwa tu na madhingwe tu mob. So I decided, let me go back to God. Unaona? Let me go back to God. And all these blessings that came, favor yenye ina come after going back to God, alikuja. Then of course we started a family, career wise ikaanza kugrow nini. This was because I decided to go back. So wewe, you young person out there, me, I will tell you, hii yote ni in vain kama hakuna God. Unaona? Yes, mnaweza kuwa in a relationship, a working one, but kama hakuna God, itakuwa tricky, itakuwa a bit tricky. So all this, God. Yes.
So what he said, again, plus just try as much as possible to keep it drama free, because love was the intention of God to create love was that we enjoy it. So, and the dating process is what leads us to courtship and then to marriage and to families, and this is what God intended. So I don't see how that one thing that God intended should be the one ama among the leading reasons of people to lose their lives, the leading reason for depression, all those these other bad things. I don't see how love is the cause of all those bad things. So ni sisi tunaleta drama na character flaws zetu. So keep the drama out, work on your character, and then enjoy the process.
Enjoy the process.
Enjoy the process.
Enjoy the process.
Hapo sana kwanza. So thank you very much for coming and finding time. I've really enjoyed. Actually, this is the show yenye nimeenjoy. I think ndo nimecheka sana.
Oh.
Yeah, so and we're looking forward to having many of these because mko kwa hii field ya marriage, lazima ziwork.
Yeah.
Lazima ziwork.
Oh, lazima ziwa.
So I am so happy and thank you very much.
Karibu sana.